Jumamosi tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Sports Club Pyramids zaigawa Mwanza. Na habari nyingine nasema Simba yaacha maumivu Singida, yapaa Arusha bila Zimbwe. Habari nyingine katika gazeti nasema Harmonize ahidi makubwa nje ndani ya Mwembe Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine nasema hukumu ya kesi kina Malinzi Novemba 7. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima likipambwa na habari kubwa nasema Zahera afumua kikosi Yanga, Mwarabu aking'oka tu kulamba milioni 100. Ushindi, nataka kujenga kikosi imara cha washambuliaji wenye kasi na kukaba. Huyu ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans akisema maneno hayo. Na habari nyingine nasema Harmonize kugombea ubunge, Mkude Shabalala watemwa Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hamisa Mobetto atoa msimamo ni wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 14. Na habari nyingine nasema hatima ya Malinzi Novemba 7. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yajimwamba fai, Pyramids wachekelea, Waarabu hao watua CCM Kirumba na kusema mbona uwanja huu ni poa tu. Zahera asema kasi yao imekwisha. Na habari nyingine nasema msiowapenda wanarudi Simba, Pepe amkosha Emery akiokoa Arsenal Europa. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yondani akosa mazoezi kisa chai. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema hukumu ya kina Malinzi Novemba 7. Samatta washangaza Van Persie, Ferdinand Peter Crouch. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Pyramids inafungika dakika hizi. Je, dakika zipi hizo ambazo Pyramids inakuwa ni wepesi wa kuwafunga? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Scholes aanika magonjwa matatu Man U. Hukumu ya Malinzi Novemba 7. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Sadni hatihati kuikosa Pyramids. Dida aibukia soka la ufukweni. Na habari nyingine nasema Ole Gunnar aihofia Norwich. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Hukumu kesi ya Malinzi Novemba 7. Uhondo ligi ya wanawake kuanza leo. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa hili linapambwa na habari kubwa nasema Mungu yu pamoja nasi. Yanga matumaini kibao ushindi mnono versus Pyramids. Serikali yatia mkono tiketi za gombewa kama njugu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Osemsesema mtaisoma namba. Boko ampa Molinga maujanja. Na habari nyingine nasema Ndayiragije Azam ya Sioaba itatisha. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema hii ni makala nasema mpenzi wako anakupa mashaka, fanya hivi. Basi makala yote isoma katika ukurasa wa pili. Samatta Minaji watikisa. Habari kamili katika ukurasa wa 8 na wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi. Habari nyingine nasema Ibrahimovic achefua mashabiki LA Galaxy. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili. Katika ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema amelikoroga Ibrahimovic achefua mashabiki LA Galaxy. Habari nyingine nasema Madrid hawapoi kwa Mbappe, Scholes aiponda Man United na Fury ampigia debe AJ. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Pyramids watua, Zahera ashusha pressure, Mastaa Yanga watoa ahadi. Habari nyingine nasema Magoli asema nidhamu ni tatizo kubwa Simba. Habari nyingine nasema Sioaba kila kitu ni fresh Azam FC. Simba Karume, Yanga Arusha. Na habari nyingine nasema Unai kazi imeanza, akabwa koo Emirates. Habari kamili katika ukurasa wa 26 na 27. Na habari nyingine nasema kina Aveva wakwama hatima ya Malinzi Novemba 7. Na EPL leo Jumamosi, Man City versus Aston Villa saa 8:30 mchana.
Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa sema aletwe Scholes ataka United msajili Mesut Ozil. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 9, dili la Mula Man United la kabwa. Ile gazeti Mwanaspoti na gazeti la mwisho kabisa kwa siku ya leo gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inasema Mwarabu kwisha, kamati ya roho mbaya yamaliza kazi, tajiri wa China atoa kumaliza mchezo, kocha akamilisha hesabu, awaita Waarabu. Na habari nyingine nasema Zahera awatengia wachezaji Yanga milioni 100. Mkude aliamsha jipya Simba. Mahakama yataja siku ya hukumu ya kina Malinzi. Na habari nyingine nasema Simba badili mfumo kisa Singida. Mbelgiji afumua kikosi ahidi kipigo. Na hapa katika gazeti hili kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kukipiga dhidi ya Pyramids hapo kesho katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Golini anatarajiwa kusimama Metacha Mnata akilindwa vyema na Juma Abduli, Ali Ali Yondani pamoja na Sonso. Katika upande wa viungo atakuwepo Feitoto, Makame na Sibomana. Upande wa ushambuliaji atakuwepo Shishimbi, Sadni na Mapinduzi Balama. Hicho ndio kikosi kinachotarajiwa kuanza hapo kesho katika uwanja wa CCM Kirumba. VAR yakataa mabao matatu ya Samatta. VAR yakataa mabao matatu ya Samatta. Gazeti hili la Championi Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 10 2019 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na kabla ya kuondoka basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ni katuni ya Mwagito katika gazeti hili la Bingwa, ambapo Mwagito bwana amepiga bonge la shuti likiwa limechana nyavu, akasema ukisikia shuti la kisulisuli ndio hili. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo kuna katuni ya mzee baba hapa. Mzee baba yupo na jamaa, huyu jamaa anamwambiaje? Jana sijui ulikuwa wapi, wenzako tulipiga sana maji pale kwa Mama Komba. Mzee baba anasema he. Sasa baada ya kushangaa anasema mlipandwa na kichaa au bangi? Huyu jamaa anamuuliza kivipi? Sasa mzee baba anamwambia sasa watu wazima na akili zenu mnakaa baa na kuanza kuyapiga maji, yamewakosea nini? Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Hii imejirudia tena, ambapo Wakudata yupo baa na mwanamke hapo. Mwanamke anamwambiaje? Niko kwenye vita kuhakikisha unaacha ulevi. Wakudata yeye anajibu anasema ndio maana najitahidi kulewa sana. Mwanamke anamuuliza kwa nini? Wakudata anajibu anasema hakuna kitu kibaya kama kushindwa na adui. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumamosi njema.